Alama moja sisi tunaipata, sisi tukishapata sare tu tayari tushafuzu. Unaelewa? Tukipata sare tu tayari tushafanya tushafuzu. Sababu tukipata sare atabakia na 7, sisi tayari tutakuwa tushatimiza ngapi? Tushatimiza 10. Alafu head to head sisi tumetoa sare kwake hapa tumemfunga. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushaendelea, hata akishinda atakuwa na point 10. Bado hatufikii. Kwa hiyo sisi lazima tukapate sare pale Angola. Sisi shirikisho mwaka huu tunaenda nusu finali mpaka finali, na huko kwenye ligi ubingwa ni wa kwetu. Sisi tunaongoza ligi mpaka sasa hivi. Sisi hatushuki bwana.
Mbona wanatamba hivi?
Hatushuki na pointi 3 anazo yeye. Mimi mpaka sasa hivi nahesabu Yanga tumemwacha pointi 4 kwa sababu 3 anazo yeye. Yanga ni sawa sawa na mtoto walivyocheza mechi na TP Mazembe walivyoshinda. Ni sawa sawa na mtoto ambaye alivalishwa nguo za sikukuu, kalishwa pilau, alafu kawekwa barazani, akupelekwa wapi? Akupelekwa out. Ndio Yanga. Yaani Yanga kashinda lakini haendi popote. Biashara imeisha.
Young Africans wanakutazama sasa hivi.
Amemaliza mwendo. Yanga kamaliza mwendo, kamaliza mashindano.
Ikitokea Young Africans akafuzu, unaahidi nini GB?
Navaa jezi ya Yanga siku 3.
Sio kwa Young Africans.
Navaa jezi ya Yanga siku 3. Yaani navaa nayo, naojua nayo, natembea nayo, nafanya kazi zangu na jezi ya Yanga. Siku 3 kama akifuzu.
Yanga akifuzu. Wanakutazama Ali Shabani Kamwe.
Nakwambiaje, na nitaenda airport kwenda kuwapokea.
Rudia tena.
Yaani nitaenda airport kwenda kuwapokea.
Rudia tena mwanzoni, Yanga akifanyaje?
Yanga ikifuzu, nitavaa jezi ya Yanga siku 3. Bila kuivua, nitalala nayo, nitakesha nayo, nitafanya nayo kazi siku 3. Nitahojiwa nayo siku 3. Kama akifuzu atakuwa amefanya kitu cha ajabu, lakini asilimia yake za kufuzu ni 20, 80 Yanga kapotea. Unajua hakuna kitu kibaya kama kutembea na kalkuleta huku unacheza mechi. Yanga anatembea na kalkuleta huku anacheza mechi. Tena kalkuleta zenyewe bora ushinde wewe mechi zako, mpaka umuombe fulani amfunge fulani, fulani amfunge fulani. Ndio kitu ambacho Yanga mtihani nao. Yaani Yanga anaombea Mazembe naye akamkazie nani? MC Alger. Yaani Mazembe amtengenezee njia Yanga, si bora naye atoke. Umeelewa? Amkazie MC Alger afu yeye aende akamfunge nani? Elilalo Mdumani. Mahesabu hayo kwenye mpira hayapo. Upande wa timu zingine kasoro goli moja, yeye ndo second.
Visrukia.
Umeelewa? Lakini yule ana mwendo, huyu lazima amwache. Kwa sababu Simba ikitokea penalti yeye, ikitokea faulo yeye, na zote anapeleka kambani. Umeelewa? Anayemuongelea vibaya Jean Charles Ahoua sio mtu wa mpira. Mpira sasa hivi ni commitment, space na time. Watu wanacheza direct. Sio mpira ule mara upiga shibobo, watu wanataka kwenda mbele, wewe unaanza kupiga piga.
Achia twende kwao.
Gusa, hasa gusa achia iko Simba, gusa achia iko kwao bwana wewe. Pacome anapiga gusa achia. Pacome akipata mpira lazima atafute watu wawili awaache. Anapiga mpira. Hamna kitu.
Bwana, nimezipata za ndani hizi. Watu wanauliza mbona Mwenda achezi Young Africans?
Nani?
Israel Patrick Mwenda.
Kwani wamefunguliwa usajili?
Yaani kuna shida gani GB?
Hawajafunguliwa usajili wale.
Kuona kauli yako inamaanisha nini GB?
Hawajafunguliwa usajili. Ndicho nachokijua mimi. Wamefungiwa wale. Hawajalipa madeni. Ndio maana umeona yule achezi. Sasa wewe mtu mwana Yanga anaebisha, aniambie kwa nini Israel Mwenda achezi? Hawajaruhusiwa kusajili.
Sababu bado hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Sio mfumo wa mwalimu, hawajaruhusiwa kusajili. Hawa bado wana madeni, wana tatizo.
Unatazama kina engineer.
Wana tatizo kwenye swala la usajili na CAF. Mpaka sasa hivi Yanga anavyojua mimi na timu yao, sasa hizi wangekuwa washatafuta wachezaji wengine.
Kuna Mkongo amekuja winga kutoka Kongo yule.
Yuko wapi? Wewe umemuona?
Benjamin Mkapa alikuja siku ile.
Sasa alikuja Manzuki pale Benjamin Mkapa, itakuwa Mkongo. Manzuki hakuja pale, alicheza Simba.
Ikitokea Young Africans wanamtaka Charles Ahoua katika usajili wao, mtamuuzia?
Hawana hela. Wachezaji wao labda watoke Singida kina Israel Mwenda. Mwaka huu Yanga hela hawana usajili. Wachezaji wao wote wametoka Singida. Wote wamechukua free agent. Aziz Andabwile Singida. Si ndio? Ukija wewe Dikiabuye Singida. Israel Mwenda Singida. Wanasogezewa na Mwigulu Nchemba. Labda achukuliwe na Mwigulu Nchemba afu baadaye atawaletea huko. Lakini hela usajili hawana.
Basi unaiona klabu ya Simba Sports msimu huu, maana Mwalimu Fadlu na kauli yake mbio anakuambia yeye anatengeneza timu, lakini timu hiyo hiyo inapata matokeo na inafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba. Unaiona Simba ikichukua ubingwa ligi kuu na Simba hii ikifika fainali kombe la shirikisho.
Kwa nini isifike? Timu kubwa yote lazima, umeelewa bwana, inatengeneza timu huku inatengeneza target zake, inabaki na target yake. Uwezo ukaambia Real Madrid eti wanasajili wachezaji wanatengeneza timu huku eti hawataki ubingwa. Hicho kitu hakipo. Si shirikisho mwaka huu tunaenda nusu finali mpaka finali, na huko kwenye ligi ubingwa ni wa kwetu. Sisi tunaongoza ligi mpaka sasa hivi, si hatushuki bwana.
Mbona wanatamba hivi?
Hatushuki na pointi 3 anazo yeye. Mimi mpaka sasa hivi nahesabu Yanga tumemwacha pointi 4 kwa sababu 3 anazo yeye.
Mbona mwenyewe hivyo hivyo anasema pointi tatu unazo yeye? Mbona mwenyewe anasema pointi zako unazo yeye?
Nakwambia pointi zetu anazo yeye.
Ikitokea Simba hajachukua ubingwa,
Ni kawaida tunatengeneza timu. Yaani si popote vyovyote vile tuko vizuri.
tuangalie kwa uchezaji wa klabu ya Simba. Baadhi watu wamekuwa wanamsifu kiwango cha Yusufu Kagoma. GB 64 umekiona kiwango chake Yusufu Kagoma? Naona anakata umeme tangu mechi iliyopita.
Kagoma unapozungumzia pure defensive midfielder Tanzania ni Kagoma. Yaani pure defensive midfielder Tanzania kwa sasa ni Kagoma. Umeelewa? Na ndio maana Yanga walikuwa wanamtaka yule. Lakini sasa tatizo hela yenyewe hawana.
Kaimba mpaka nyimbo akaimba.
Wakapeleka milioni 30. Wakaimba mpaka nyimbo.
Nyimbo gani?
Lakini mwisho wa siku watajua wenyewe.
Tuambie nyimbo yao wanaimba.
Lakini mwisho wa siku kaenda Simba. Mchezaji wa milioni 300 na unamtaka kwa milioni 30. Yaani 10 times.
Sasa kumekucha.
Kumekucha sasa hivi. Kagoma katulia pale, ngoma yuko juu. Kazi wanayo bravo.
Tumalize na hili. Watu wamekuwa na kiusudu sana kiwango cha Deborah Fernandez Mavambo. Amekuja Simba, watu walimtabiria makubwa, lakini sasa hivi watu walimkataa mpaka Ngoma. Lakini sasa hivi Ngoma amekuwa na kiwango bora zaidi kuliko huyu Deborah Fernandez Mavambo.
Unajua sajili bora ndizo zinawaboost wachezaji wengine. Deborah Fernandez ndio alomboost nani? Fabrice Ngoma mpaka sasa hivi. Na uhakika hata Mzamiru akirudi tena uwanjani inawezekana akawa bora kuliko Mzamiru yoyote. Kwa nini? Kwa sababu anajua nimepata nafasi, ngoja niitumie ili nimwaminishe mwalimu. Ndio alichokifanya Fabrice Ngoma. Kwa Fabrice Ngoma kiwango chake kimeongezeka kutokana na sajili bora zilizoletwa Simba. Lakini zingeletwa sajili ambazo yani asimfikii yeye, angeboteka, tusingekuwa na Ngoma yule tunaomjua sisi. Umeelewa? Lakini sajili bora ndizo zilizopelekea kupata timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora na imara.